Tangu mimi umri wangu ulivyo sasa hivi sijawahi kuona uongozi wowote au rais wowote. Nimepita awamu hii, ni awamu ya sita. Hii ndio awamu pekee ambayo imeweza kumtambua mvuvi. Wavuvi tulishaambiwa kama ni watu ambao hawadhaminiki, hawakopesheki, ni watu wa kuhamahama, ni watu wasiokuwa na elimu. Yaani tulipewa kila aina majina, hatuna thamani. Lakini mama ametuthaminisha, ametuheshimisha tuseme. Ametukopesha. Na naamini amekaa na wataalamu, amemshauri, mwisho wa siku amelifanyia kazi. Laiti angekuwa si rais anayejali watu wa hali ya chini, asingeweza kutoa nini huu mkopo. Naendelea kushukuru kwa kweli kwamba hii kazi iliyofanyika ni kazi nzuri sana. Mimi naendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa moyo wa subira kama huo, kwa sababu kama asingekuwa na moyo wa huruma au na maono, kwa sababu kila mtu Mungu amemuumba kwa maono yake. Huyu mama naona kama ana maono makubwa, kwa sababu wamepita marais wangapi? Sijawahi kuona mimi mvuvi anakopeshwa, na hasa hasa si watu wa hali ya chini. Kwa hiyo hizi habari ambazo zimevuma kwamba wala mara si wamepigwa mara si, kwa kweli nazikanusha kwa sauti kubwa mno, kwa sababu nahisi kwamba hao watu walikuwa na maslahi yao binafsi, au labda walikuwa wanataka pewe fedha wagawane, au walikuwa au si wavuvi, kwa sababu kama ni mvuvi kabisa amepata mradi kama huu, hujaweka dhamana ya nyumba, hujaweka dhamana ya kiwanja, yani unapewa unakopesha mamilioni ya fedha kama hivi, kwa kweli jambo la kumshukuru Mungu. Kwa kuwa tumeshapewa vitendea kazi kama hivi, wakati mwingine hali inakuwa sio nzuri sana, watuongezee basi hata nyavu za dagaa, nyavu za dagaa, ili wakati hali inapokuwa ngumu sana, uvuvi na samaki zinakuwa hazipatikani patikani sana, tuvue dagaa kwa sababu nyavu za dagaa bei yake sio kubwa sana, na pia watuwe mashine ndogo. Swala la boti sio yetu, tutajichanga changa.
Boti zetu za mita 10 pamoja na mita 7.06. Tunashukuru tulipata mradi wa boti zetu za kisasa. Sasa hivi tumeondokana na changamoto nyingi ambazo tulikuwa tunazipata katika mradi wetu wa uvuvi. Ukiangalia zamani tulikuwa tunatumia vyombo hafifu na hivyo tulikuwa hatuwezi kwenda deep sea. Lakini kwa sasa tunashukuru Mungu tunaweza tukaenda umbali mrefu na kufanya uvuvi ambao ni endelevu. Tumepunguza idadi kubwa ya ajali za kwenye maji. Vifo vilikuwa vya wavuvi vilikuwa vinasababishwa na vyombo hafifu, vyombo ambavyo sio vya kisasa. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu watu wanaenda wakiwa kwenye usalama wa kutosha. Hilo tunashukuru Mungu sana. Lakini la pili, pia boti zetu ni nzuri ambazo kwa kweli ni imara na zinadumu, zinahimili hali ya upepo kwenye maji. Pato limeongezeka na kwa sababu tunakwenda deep sea. Sisi kwa mfano kama kwenye chama chetu hatuendi kwenda na kurudi. Kwa hiyo kwa sababu ya mashine kubwa na tunatumia mafuta mengi, huwa tunakwenda ziwani kwa kufanya kazi tukiwa huko. Baada ya siku 7 tunarudi. Kwa hiyo pato huwa limeongezeka kutoka kwenye kilogramu tulizokuwa tunapata kwa mfano kilogramu 20, lakini baada ya kupata miradi hii pato limeongezeka kutoka 20 mpaka 300. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama pamoja na wizara kwa kutuletea mradi huu. Tuna changamoto zilikuwepo za kawaida ambazo tuliweza kutatua. Kwa mfano boti yetu ilikuwa ina changamoto ya uhifadhi, ile box ya kuhifadhia samaki ilikuwa haiko vizuri, lakini changamoto hiyo tumeitatua na kazi inaendelea. Changamoto ya pili ni nyavu chache, lakini kama ingependeza tukapata nyavu zaidi ya 300 za aina tofauti tofauti, tuwe na tunavua majira tofauti tofauti, ingetupendeza zaidi. Sisi tunapongeza wizara, tunapongeza mama, na kama ikistahili tunaomba kuongezwe, kwa sababu mahitaji yetu ya sasa hivi ni makubwa kiasi kwamba watu wanasubiria sasa. Tumeweka zamu, watu wanne wanakwenda, baada ya siku 7 wengine wanafuata. Kwa hiyo ile idadi kubwa inayosubiri foleni ya kwenda ziwani ni kubwa. Kwa hiyo tungependa tuongezwe hizi boti sisi, hata kama zikiwa tano, sababu idadi ya wavuvi ambao wanasubiria ni kubwa. Kwa hiyo wanasubiri mpaka boti irudi ndio kikosi kingine kiingie. Hiyo na yenyewe inatuletea changamoto kidogo. Kwa hiyo tungepata boti zingine hata tano kwa upande wetu sisi.
Tungefanya vizuri.
Kwa majina anaitwa Tekla Bwile, ni mwanachama wa ushirika wa Bukasiga, natokea wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza. Chama chetu kipo wilayani Ukerewe, kisiwani Ghana na tawi letu lingine lipo Kakukuru. Tunamshukuru Mungu kupitia rais wetu Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuona kipindi hiki wavuvi tumeaminika kupitia yeye. Tunaishukuru na wizara yake kwa kutuona. Tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2024 tulipokea boti za mwendokasi za uvuvi. Tunamshukuru Mungu kupitia boti hiyo, tumenufaika kupitia boti hiyo. Ingawa kipindi tuliipata kulikuwa kuna changamoto kidogo za vifaa, lakini tuliweza kupata pesa ya mkopo sehemu nyingine na tukapata vile vifaa tukaanza uvuvi. Kipindi tunaanza uvuvi tulipata shida kidogo upande wa mashine, ilikuwa sehemu ya kukaa pale mashine ilikuwa inapalaza, kwa hiyo ikawa haikai vizuri, kwa tunatumia mafuta mengi. Lakini tumeifanyia marekebisho pale kwenye sehemu ya mashine tumeweka ngazi, na sasa hivi mashine inafanya kazi vizuri, boti inafanya kazi vizuri na imekaa vizuri na inatumia mafuta vizuri tofauti na mwanzoni. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Tumeanza uvuvi temu hii, wavuvi wameenda ziwani, walivyoenda ziwani kwa kweli wameifurahia sana boti. Wamekuwa na amani na boti pia, tofauti na boti tulizokuwa tunazitumia mwanzoni. Kwa sababu zile za mwanzoni tulikuwa tunapata shida kipindi cha upepo, walikuwa wanaogopa kwenda ziwani. Lakini hii wamesema haina shida yoyote, haitikisiki wala hawapati changamoto yoyote. Na wavuvi wengi wamejitokeza kuomba nafasi kupitia boti hiyo. Kwa kweli tunashukuru sana, tunaona tutanufaika zaidi.
Na ombi langu nilitaka kusema tu kwamba kama wizara inazo boti zingine kama hizi za mita 10 na mita 7, taarifa tunayowapatia nani wizara, hizi boti zimesaidia sana vijana kule kupata ajira. Kwa hiyo vijana wametutuma tutafute boti zingine za namna hiyo ili kusudi waendelee kupata ajira nzuri kama ile kuliko ile ajira waliokuwa inawasumbua kutoka mwanzo. Kwa sababu zamani walikuwa wanaenda wanatega kwa misimu, wanapumzika, upepo ukipiga wa kiangazi hawaendi, usalama wao ulikuwa ni mdogo. Sasa hizi boti wanapiga kazi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, wanaendelea tuna kazi. Lakini mimi tukaona sisi changamoto labda kwamba kwenye mapungufu ya hizo boti, kwa sababu huwezi kutengeneza nyumba yako au ukajenga hata mitumbu yetu ya kawaida hii huwa tunatengeneza wenyewe, lakini unasimamia mwenyewe na haukopeshwi. Hiyo boti ukiipeleka majini, huo mtumbu wako lazima utakutana changamoto kwamba hapa umekosewa, hapa umekuwa hivi. Kwa hiyo wewe binafsi lazima utatue ile changamoto ya mtumbu wako. Huwezi kuutupa kwamba kwa sababu nimechonga alafu mtumbu ameniletea huku, wavuvi wangu wamesema kuna changamoto, alafu nitafanyaje wakati umetumia pesa yako. Unatatua changamoto waliokuambia, mwisho wa siku kazi inaendelea. Kwa hiyo hata kwenye boti tulikutana changamoto kama hizo. Tulipokuja kuangalia sisi kwamba wizara labda wakati inatengeneza ile inatengeneza ule mkopo ilisahau kutuwekea pea mbili za nyavu. Sisi kule tunatumia nyavu za inchi 6 kwa kipindi cha kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tano hadi wa sita. Inapofikia kiangazi, zile nyavu za inchi 6 hazipati vizuri samaki kwa sababu unaingia upepo ule wenye mawimbi makubwa makubwa. Kwa hiyo kinasababisha kupaki kati ya miezi 2 hadi 3 kupisha wakati ule upepo wa kiangazi kwa sababu kuna ubaridi. Hapo ndipo tunapokwama kupata samaki, lakini ikikisha kile baridi baridi tunaendelea na kazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu kwamba kwenye muda wa kiangazi huwa zinapatikana samaki kubwa za inchi 7 na inchi 6 na inchi 7 na inchi 8. Kwa hiyo zile samaki tungepata nyavu inchi 7 mitego 50 na inchi 8 mitego 50, yani tukawa na pea ya pili ili kusudi tusiweze kurusha nanga na kupumuzika kusubiria wakati wa kiangazi wa ubaridi, wakati huo samaki kubwa zipo zinapatikana na zinavuliwa.
Ninaitwa Edwin Mlele, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Uvuvi na Mifugo, ambaye nasimamia sekta ya uvuvi.
Leo tuko Mwanza, kimsingi sio leo, mimi nimekuwepo hapa kwa siku kadhaa. Wizara ya Uvuvi, hususan dawati letu la uvuvi, kwa niaba ya serikali tunatekeleza mkataba, tunatekeleza mradi ambao unahusisha mikopo ya boti za uvuvi. Ni mradi ambao ni wa aina yake katika historia ya taifa letu. Huu ni mradi wa kwanza. Hata mimi katika ufahamu wangu tangu nimejiunga na sekta hii, huu ni mradi wa kwanza kwamba serikali imeingia moja kwa moja kuingia makubaliano kupartner na wavuvi ili kuweza kuwasaidia. Moja, kwenye picha kubwa ni kuirasmisha sekta ya uvuvi, kwa sababu pale ambapo tunarasmisha sekta ya uvuvi ndipo kuna uwezekano wa hawa watu kwanza kuwatambulisha duniani, lakini mbili, kuwatambulisha kwa watoa huduma mbalimbali za kisekta ikiwemo mafunzo, teknolojia, masoko pamoja na huduma za kifedha. Huwezi kupata huduma hizo kama haufahamiki uko wapi na zana zako za kazi zina tija kiasi gani. Sasa baada ya mashauriano ya kisayansi miongoni mwa wataalamu walioko kwenye sekta ya uvuvi pamoja na sekta binafsi na wadau wetu mbalimbali wa maendeleo, ilionekana kwamba kwa kuanzia ni muhimu tupeleke vitendea kazi vitakavyosaidia kuikuza hii sekta ili iweze kuwa na mchango mkubwa kwenye uchumi wa taifa, lakini kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja. Na wanufaika hawa ni sehemu tu ndogo ya ile asilimia 95, asilimia 95 ya wavuvi ambao ni wavuvi wadogo wanaolisha taifa hili na baadhi ya mazao mengine kuweza kutumwa kwenda nje ya nchi kwa njia ya export. Kwanza kabisa wanakiri kwamba boti ni mkombozi. Hizi boti kwa ajili ya uvuvi mdogo ni mkombozi katika maisha yao. Wako ambao walizungumza wazi kabisa, na huenda kama hamjaongea nao, ili nisije nikawachagulia maneno ya kusema, ninyi wenyewe ama nendeni au kama mmeshaenda mtakuwa mmewasikia. Wanazungumzia juu ya tija inayopatikana kwa kuwepo kwa vifaa hivi boti. Hao ni wavuvi. Na kwa msingi huo, kwa sababu mimi nimejionea mwenyewe, sio tu kusimuliwa, na nimeongea na wadau moja kwa moja, nimekaa nao. Na narudia, sio kwamba nimesimuliwa na wataalamu. Kuna maandishi mengi yamekuja wizarani, yako mengi, mengine yamezungumzwa kwa vyombo vya habari, lakini tukasema hapana, kama wizara, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu, pamoja na mimi mwenyewe tukasema hapana, twende kwenye gemba. Naomba nirudie maneno vizuri, gemba, gembusu, kazi kufanywa mahala pa kazi, sio kwingineko. Ninakiri kwamba kuna tija kubwa kama ambavyo wao wamekiri kuna tija kubwa, na kwa msingi huo serikali haitarudi nyuma, itaendelea kuendeleza mradi huu. Kama kuna mambo mbalimbali ya kurekebisha ambayo yanarekebishika na wavuvi wenyewe, maana yapo pia, lakini kama yapo mengine ambayo yako nje ya uwezo wao yanahitaji utaalamu zaidi, nimeshatoa maelekezo kwa niaba ya serikali, chuo chetu cha elimu, wakala wa elimu ya uvuvi FETA, pamoja na utafiti wa uvuvi TAFIRI walioko Mwanza, kwamba tushirikiane na taasisi za serikali zilizopo Mwanza, hususan shirika letu la wakala wa meli nchini TASAC pamoja na halmashauri ya mji kwa maana ya TAMISEMI hapa Mwanza, lakini pia hatujawaacha wenzetu wa TADB. TADB ni sehemu ya serikali na wao ndio wanasimamia hii fedha ya huu mradi ambao umeenda kutoa boti kwa ajili ya wavuvi wetu kuweza kunufaika.